Hello guys, hello family, hello members. Nashukuru sana Mungu so far penye tumefika, na tena nashukuru Mungu so far tunaelekea tena kwingine kusaidia mwingine. So this is the place, hii ndio place zenye mnasikia that shetani anajaribu kutia kambi kwa hizi maplaces zenye angalia venye ziko very beautiful. Angalia the way the landmark is, the way the greenish, but there is some hidden agendas kwa hizi kona. Unapata hii side ingine ati kuna shetani amejaribu kuweka kambi hapo kurufukisha familia, na tunakataa in Jesus name kukubali hii kitu iendelee kuharibu maboma za watu. Na hizi zote tumeng'ang'ana, kama mimi Collins nilishajitolea, lazima tuyavunje na tuyavunje hizi madhabahu from the roots tuzing'oe na watu wote wasaidike from the family, ule mdogo to yule mkubwa. So guys, mnaona hadi sisi tumejitolea mpaka tukapanda pikipiki. Imagine tumepanda pikipiki distance, na nimejitolea mpaka nifike nisaidie. Nimejitolea nifike huko hivo mtu apate uponyaji. Aliniambia hana mbele wala nyuma, na mimi pia sikuwa na vile nimesimama, lakini kilio yenye alitoa nikaangalia ya kwangu jinsi nilivyopitia mazito, nikasema hapana, lazima nifike. Na kwa hakika there was a victory after this. No matter the situation venye tumepitia through this, venye tumepitia kwa pikipiki, tukakimbia kwa pikipiki karibu lisali tukikimbiza place yenye tulikuwa tunaenda, it was not easy. Na ilikuwa ni place mbali sana, but tumefika. Tulifika na akakombolewa. It was a long journey. Na it was a long journey, but it was a sweet journey because mwishowe there was a victory and I was so happy. There is nothing like that. Aswa nimefurahia sana for the support yenye mnapatia mimi ndio nifike wengine. Unaona, because hata sikuwa na any, but some of you guys walinisaidia kitu nikapata ya pikipiki kufika huko. So niling'ang'ana mpaka tukafika with a motorbike. Na motorbike, imagine kutoka a distance of like 20 kilometers with a motorbike, but I finally made it kwa sababu ilikuwa ya zawadi na ilikuwa ya matunda na ilifanya kazi. So guys, venye nilikuwa nawaambia na nawaambianga that let's support each other, tusaidiane sisi wote. Collins hataweza peke yake, anahitaji huduma, tuendeleshe sisi wote. So ukiwa na kitu enye una feel that nataka kusukumia Collins aendeleshe huduma, you do it. Sukuma kitu at least tuendeleshe huduma kwa pamoja. As you can see guys, this was a journey yenye haikuwa rahisi, but through God tulimanage tukafika na tukaenda mpaka tukafikia mwenye alikuwa anahitaji usaidizi. Hii ni side ya Western na tukafika pande hiyo na tukasaidia mwenye alikuwa anataka. Nashukuru Mungu alipata usaidizi kwa haraka. Hello guys, hello family. Kama kawaida mmeona jinsi tunavyo travel. Tumeenda kila kona, saa hizi tumefika Kakamega, pande ya Western sasa. County. Wengine wanasema tuyaeke on air, wengine wanasema tusiweke yao on air. So it's a decision making. Sitakangi kupitishia mtu kitu iwe ni kama tunapita jinsi anavyohitaji, but tujaribu haswa tusiwe na uoga kuonyesha victory of the Lord kwa wenzetu. Juu watu wakiona the way victory of the Lord inafanya kazi, haswa ndio wanakuja. Jinsi Yesu alivyokuwa anafanya vitu zake hadharani, watu wakiona ndio waone kazi yake. So leo tumefika hii Western na tunaomba haswa wewe pia kama unatuona hapo usiwe unachelewa. Jaribu venye unaweza weza, wakati bado kijana, mimi kijana hivi naweza kimbia nikufikie kwa haraka. Kuna wakati niko sure itakuwa ni hii ni safari yenye sitawezana nayo, kuna yenye sitawezana nayo. So ninaeleza wale wote wananisikiza that if kama unanisikiza na unatamani haswa hii uwepo wa Bwana ikufikie, Ujaribu kila juhudi, pia wewe unyakue nafasi yako and pia wewe utasaidika. Nimeshukuru sana for the love, nimeshukuru sana for those people wenye wamebaki juu tumeanza safari saizi ni siku ya nne, na kila mahali penye tumepita na tumeacha nyuma ni victory, ni victory after victory after victory. So it's a victory after victory after victory. So you grab yours. Wale wote ningekuwa naweza ziweka on air, hata mungekuwa mna watch like from morning to evening, from morning to evening, because tunaenda kwa maplaces mingi sana na zote ni victory after victory after victory, ni ushindi baada ya ushindi baada ya ushindi. So ningeomba pia wewe uwe mmoja miongoni ya wale wenye watakuwa wanasema wameshinda, na mbarikiwe na mbarikiwe sana. Thank you very much for your patience and we will continue updating you daily penye tumefika, even though hata kama tutaingia kwa boma ya mtu tumuonyeshe jinsi amefanya ama vitu amefanyiwa, juu hiyo ni decision yake, but penye tumefika tutakuwa tunawaeleza, wenye watakubali tutakuwa tunaweka. Na mbarikiwe sana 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 sana. Asanteni sana for your patience and for your love yenye mnaonyesha Collins. Mbarikiwe sana. And before I go, pole, before I go, nilikuwa na request that hii huduma si yangu peke yangu, ni yetu sisi wote because tunaisupport na tunaipenda. So tujaribu kuisupport. Kuna wengi wananipigia simu haswa wako na hitaji kabisa. Nilisema kwa my previous channel video that kuna wengi wanahitaji usaidizi kabisa, na unapata mtu hana mbele wala nyuma, na ukweli anahitaji usaidizi, anahitaji usaidizi kabisa kabisa kabisa. Hata venye anakuongelesha ukweli anahitaji usaidizi na hana mbele wala nyuma. So tunafai ku gang up together, to gang up together ili wakati mtu kama huwa nipigie simu iwe ni kazi yangu rahisi kumfikia, because me I know who needs help, na yenyewe hana hiyo usaidizi yangu ya kuniwekea tia niwekee transport nifike huko. So let us gang together. Ukipata kitu kidogo, let us join hands together for this glory of the Lord, because wakati yenye huo mtu atapata ushindi, utakuwa the first one kupata the fruits from that miracle working. Utakuwa the first one pia we kupata ushindi kwa life yako. So let us join us together to this ministry yenye God ameanzisha through me, at least watu wote wafaidike. Please, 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 usisahau, because Collins alone cannot do it. We need to join hands together. We need to join hands together ili kila mtu asaidike kila pembe. I will be keeping updating you, and thank you very much for your patience. Let's continue supporting this ministry, and this is Collins Vevo. Thank you very much for your love.